Ladies and gentlemen, it's Bam Dogo here na niko ndani ya Eldoret City. This is the first episode ya Champez Open Mic. Tuko ndani ya Comfy Inn, the biggest and the most comfortable hotel in town. So, kama first episode ya Champez Open Mic Show, tutakuwa tunafanya tu stories zenye zina trend na zenye tumekuwa tukitrendisha hii town. But before that, my introduction. On my immediate right, mrembo wa street.
Hello guys, I'm Yasmin Ishe from Champez Entertainment.
I go by the name Deno Bakov, the street washer machine. Tuko hapa, keep in touch, keep lock.
Keep in touch, keep it locked. Hey, na ushamba itakuwa. So anyway, ati unajua?
Unajua wanasemanga hata jogoo ikitoka reserve ukileta town, haiwezi kuamsha saa 9. Itakuamsha 5 asubuhi. So sisi kama bado ni washamba, well and good.
Kwa tu sawa. Anyway, hii wiki Deno umekuwa ukichachisha. Tuanze na the biggest story enye nyi wote mmecover, na pia governor akasema Eldoret kuna pandemic ya HIV. Na hiyo pandemic ya HIV imeletwa na masherehe, maclub kina Banias, Timba, kuna club gani ingine LD?
Tamasha, container, kuna e-lounge.
Tamasha, Container, E-lounge, hizo ndio zile hatari hatari.
Pia kettle ni hatari hatari ambayo imejificha. Na kuna pia
So governor alisema, wewe ukasema mapoko wamejaa Eldoret. Ikakuwakia. Yasmin Isha akaenda kwa street pale akahojihoji watu karibu wapigwe kofi. So tuanzie hapa kwanza. What's your view about hii issue ya Eldoret kukuwa na pandemic ya HIV? Yasmin, na experience yako ya street hapo.
My experience, while nilikuwa na hoji wase guys wako zile za like, oh, sijui I can't stay with my wife, anasumbua, wanawake wanasumbua, so they prefer kubuy. Most of them, si one, like wengi wanasema hivyo. Okay, mi silaumu msee. Mwenye anauza ako na reason mbona anauza, na pia mwenye ananunua ako na reason mbona ananunua. Venye mi naangalia hii perspective, the governor, I don't know, is complaining. Guys, hajaingilia kazi yenyu or something like that.
Deno ana inject. Deno ana inject.
Deno hajaingilia kazi yenyu. Okay, hata the governor amesema mnafaa mreduce the number of HIV inapanda msee. Na mi sitaki muende, mi nataka tubaki, tupunguzeni usherati.
Oh, unaendaga club?
No, I don't club.
Sasa umejuaje hii issue inaendelea?
Issue yenye hadi governor anajua, nimejulia kwa back off, nimejulia kwa governor, so I'm like, it happens, it happens. Ati wanajificha ndo wafanye something yenye ina happen hadharani. Mi huona, I'm not blind.
Back off. Unajua pale Champez Entertainment TikTok umechachisha na umepashwa. First of all, kwanza hebu tuambie experience yako. Nini ilikufanya uingilie wanadada wa street hivyo na imekufunza nini?
By the way, mi hakuna mtu nimeingilia na hakuna kazi ya mtu mimi nimeharibu. Na naweza kuambia what I know and what I don't know. Na most of these things me I know very well. Hizi vitu najua vile work na najua vile zinafanyika.
Unajua kununua?
Actually mi sijawahi buy.
So unasema you know these things very well.
Ne, ninajua cause I have friends and I know wenye wanabuy na nawajua vizuri sana. Although wanasema kubuy si lazima ubuy kwa street. Wanasema sio lazima ati hata unajua ukitumia dem fare come, hiyo ni kama umebuy.
No, I disagree. I disagree.
No.
I strongly disagree, guys.
Itabidi mimi ndo nishike hiyo.
Okay, we don't ask for fare. We don't. Nyi ndio utuma. Nani ako aja? Ni wewe. You request, the request is yours, so you have to process utume fare and all the things.
Ngoja.
You are hosting.
Oh, ati?
You are hosting. Request ilikuwa ya nani?
So mwenye ana host anafaa tume fare.
Exactly.
So wewe ukiita Charlie unafaa umtumie fare.
Siwezi tana, mimi nikiwa idhaa nitajishughulikia.
So, okay. My point is, aya, wacha tuseme sawa.
Yasmin anatoka Kitale. Mi niko Eldoret. So Yasmin nimemuuliza fare ni how much? Ameniambia fare ni 500. Nimemtumia 500 kutoka Kitale, amefika Eldy. Si ni same tu na mwenye nimenunua ama si nimelipia gharama ama sijalipia gharama?
Okay, I strongly disagree. Like, okay, hapo umetuma fare from Kitale akuje huku. Okay, difference ni huyo umemtumia fare. Umemtoa like place yako. Do you know hiyo ya kununua, like hiyo ya kununua, you know, like msee anauza paka. Huyu msee si wewe peke yako unanunua. Mwenye umetumia fare, you might be the only one umetumia fare.
Mimi na swali, ngoja niulize Yasmin swali Deno.
So mimi
Yasmin, nikuulize. So mtu anatumiwa fare. Tunajuaga mtu akitumiwa fare kuje, ama wacha si ati kutumiwa fare. Mtu saa zile anakuja, mmeongea anakuja, anakuja kufanya nini exactly?
Okay, like mwenye anatuma fare anajua kitu anataka. We both know anataka, lakini request ni ya nani? Always request ni ya msee.
Mwenye anatumiwa pia si anajua.
Eh, anajua lakini request ni ya nani?
Mechi.
Fare tunatumia yake. Ye ni yeye ana host kwake.
wacha
Sasa swali yangu ni mbona mtu mmoja foot the cost na utamu wote mnasikia?
na mkomi.
Request ilikuwa ya nani? Ya host. Request ni ya host. So be like request ni ya host bado. Si mimi ushaisikia? Okay, kuna dem anaulizanga ati nataka mechi, so let me pay for the nini nini. Cause ni wachache. Yeah, very few.
So mi wacha niulize, wewe umetoka Kitale, nimekulipia fare, umekuja, alafu ukifika unaniambia ati free stand niko nanyesha. Surely si ungebaki hata huko? Na hata mi najua, okay, hata ukitoka Kitale, obviously najua si uko peke yangu, kuna wa Kitale na kuna wa Eldoret.
Wait.
So wewe umekuja juu umepata trip ya kutoka wapi? Umeacha wewe wa wapi? Wa Kitale. Cause mimi huwezi niambia ati mi naishi Eldy na wewe unaishi Kitale, alafu niambie like your relationship unakuwa tunasema ati unakujanga once in a while. Wewe unajua ni nini mi nafanya? Ama mi najua wewe ni nini unafanya huko? Although tuko hizi simu ziko, communication hiyo inakuanga tu ni ile kucheck on like kama message ya WhatsApp ama kama message ya Instagram mtu amelike picha. Cause kumi huwezi niambia ati nimetuma fare alafu hujakuja. Hiyo mi ni kama mimi on my own view, hiyo ni kama nimenunua. Cause kama sijabuy, mbona yeye asitumie fare yake kukuja? Aniambie, sawa nimefika, hello niaje nimefika LD. Ndasema haya sawa. Lakini mbona mi lazima nimtumie fare?
Okay, relax. Deno. Kuna dem ashai kuambia nataka na nakuja at their own cost.
Mi nishawahi na bado nilimtumia do ya kukam.
So exactly, so you're willing to spend. You are not stingy. Why are you complaining?
I'm not stingy. Yeye ameniambia sina fare na niko willing kukuja. Willingly kukuja.
Na ilikuwa lazima. Ulikuwa mbaya.
For a man, wacha nikwambie, for a man hakunanga kusema kitu ati ulikuwa mbaya. Pia yeye ako mbaya. Ni road trip pia yeye anataka.
Okay, sasa ni sawa. Hii mambo ya fare nini sijui imetoka wapi. Tulikuwa kwa topic ya Eldoret. Tulikuwa mambo ya Eldoret na ukahaba. Mkaleta personal feelings hapa za mafare zilikuliwa zikaenda.
Okay, actually it's not si personal.
Haya. So tutarudi kwa hiyo fare. And just in case watu watakuwa wanawonder mbona tunatumia microphone yenye si microphone. Yasmin alipoteza microphone.
It was that necessary?
Yasmin alipoteza microphone. So we'll do another one next time. So Deno, before to discuss sana Yasmin, nataka tusome comments za watu wenye kwa hii post ya Deno. Unakumbuka yenye ulikuwa unasema ukienda hivi? Hebu sema.
Ukienda kona hii, ukirudi kona hii, ni ukweli. Hakuna even hata governor anajua. Na by the way, kuna kitu mimi umalaya iko kila kona.
Kuna nini kwa kona huko? Yasmin, ume experience hiyo kitu Eldoret.
Okay, mimi sema aje? Okay, siwezi sema in a negative way, lakini kama governor amecomplain iko ni kitu hufanyika, si ati ni kitu aliamka tu alafu akathink of it. So iko.
So Deno alisema ukienda hivi Eldoret, kona zote, street zote, wauza nyama wamepanga line. Okay?
Now, tukapost kwa Champez Entertainment TikTok. Comments ni kama yafuatayo. Eh?
By the way, wacha niongeze kitu, wacha niseme hivi.
Comments ni kama yafuatayo.
Mimi, I personal, I don't read comments. Mimi huwa sisomi comments. Na mi naweza sema hivi, wale watu wote walinitia mechi wabaki na UEFA zao. Sisi hatuhitaji UEFA.
Acha nikusomee kwanza comment ya juu hapa. Ni swali pia nilikuwa nataka kuuliza. Mtu anauliza Deno. Before tuende sasa kwa zile comment hatari hatari. Eh? Huyo anaitwa Soni Sonia. Soni Sonia akauliza, niulize ako na nguvu ya comment section kusoma juu please check on him, anahitaji maji na glucose. So before tusome comments, Soni Sonia anauliza unataka maji na glucose? Ndio hii maji ya Comfy hapa.
Na tuko na by the way, Soni, tuko na maji ya Comfy. Na Soni, nimeambiwa hii ndio kamera yako.
Mwambie huko.
Tuko na maji ya Comfy by the way. As you see, tuko na maji ya Comfy.
Haya, sasa tuingie kwa comment. Nataka nisome comments ngapi?
Okay, like five will work, zile five.
5. Alafu ndio tuende kwa next discussion. Eldoret Queen. Mimi nakupigia zile mbaya mbaya. Eldoret Queen akauliza Deno, mbona unakaa vizuri bila kichwa juu hauna akili?
Aha.
Ngoja tumsome tano alafu ndio utajibu. Au unajua hapa si ndio ulisema pia hao wasichana wanavaa nguo same one week hawabadilishi.
Like
So Hudson akauliza. Hudson akauliza, wewe huyo malaya amevaa nguo same one week, ulikuwa unafanya nini huko ndio muone wiki moja kama wewe pia si kama malaya fulani?
naweza ajibu Hudson.
Ngoja, bado mbili.
Ah, wacha tumjibu tu.
Ai, umeanza kushikwa na pressure, relax.
Actually sina pressure.
Wacha si tu.
Okay.
Aya, sasa jibu Hudson.
Wacha tuanze na Sony. By the way, Sony, kama hiyo ndio akili unatumianga kufuga barabara, nadhani uko na kazi mrefu bado. Number 2, Hudson. Mi ni mwanaume na mi hukuja tao kila siku. Mi si kama wewe mwenye uko village. Unajua wewe unangojea bundles ya Safaricom ama Airtel. Lakini uko na kazi by the way bado.
No comments.
Nini imeanza kumwingia?
Ah, mi sijaingiwa hata na kitu.
Haya, Derek Kadir. Derek Kadir akasema, au huyo ameongelea leo, anasema umalaya ndo imeshikilia ekonomi ya Eldoret. Bila umalaya Eldoret ingekuwa center ya Orchard.
So personal.
Watu hapa ngoja, acha tusome bado ngapi?
Wacha,
Mbili?
Watu.
Ya, unasema?
by the way, unajua Derek hiyo ndio kazi yake. I know him personally. Hiyo ndio.
Unajua Derek?
Derek hiyo ndio kazi yake. Na namjua vizuri sana.
So anauza.
So hiyo ni kazi ya Dero. Ukiona Dero anasema hiyo ndio economy, hata yeye anajua.
Haya. Kuna zingine hatari hatari siwezi soma. I think watu wataenda hapo wajisome. But acha nisome. Tumebakisha ngapi? 2. Hebu soma. Huyu anaitwa nani?